Popote pale ulipo, hujambo na karibu ChazBeda TV kupata habari motomoto punde zitokeapo. Usahau kubonyeza kitufe cha subscribe uwe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Na safari hii na kusogezea hii kutoka halmashauri ya Arusha, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha Suleiman Msumi amefanya ziara ya kimkakati katika kata za Moivo, kata ya Olorien, kata ya Kimnyaki na kata ya Mwandeti kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo. Miradi aliyotembelea ni pamoja na ujenzi wa nyumba ya walimu katika shule ya sekondari Moivo iliyopo kata Moivo, ujenzi wa zahanati ya Moivo, na kule kata ya Olorien ametembelea shule ya sekondari Mbinga. Alikadhalika ametembelea shule ya sekondari Mwandeti na shule ya sekondari Kimnyaki. Tupate taarifa zaidi kuhusiana na ziara hiyo kutoka kwake Comrade Suleiman Msumi, mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha, anaelezea zaidi kuhusiana na ziara hii ya kimkakati.
Kwa majina anaitwa Suleiman Msumi, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Arusha. Tulikuwa na ziara ya kimkakati mimi pamoja na timu yangu kutembelea miradi mbalimbali ambayo kimsingi tunaisimamia sisi halmashauri. Na kwa kwanza tulianza na mradi wa nyumba ya walimu katika shule ya sekondari ya Moivo ambayo gharama yake ilikuwa ni milioni 98. Mradi upo katika hali nzuri, upo katika kama asilimia na 50 kwa hivi sasa. Mradi unaendelea vizuri, hakuna changamoto yoyote. Na tukumbuke kwamba fedha hizi za mradi huu zimekuja kwenye programu ya mpango, programu ya SEQUIP ambayo ni mwendelezo. Tukumbuke kwamba tulijenga mwaka jana shule ya sekondari, shule ya kata kwa jumla ya shilingi milioni 584. Kwa hiyo hili ilikuwa ni ukamilishaji wa shule hile ambayo imekamilika na sasa hivi na wanafunzi zaidi ya 500 wanasoma pale. Kwa hiyo kusogeza huduma zaidi ili walimu waweze kuwahudumia wanafunzi, tumepata fedha hizi milioni 98 kwa ajili ya nyumba hiyo ambayo ni 2 kwa 1, 2 in 1, ambayo nimesema mpaka sasa hivi ujenzi unaendelea vizuri, upo katika asilimia kama 50 na zaidi. Kutembelea zahanati ya Moivo ambapo tulipata fedha za programu ya WASH kwa ajili ya ujenzi wa kichoma taka, lakini pia kitakasa mikono pamoja na matundu ya vyoo, ambapo mradi huo kwa jumla umegharimu shilingi milioni 47. Mradi huo upo katika maandalizi ya kuweza kuanza, na mradi huu utaenda kupunguza kero kubwa kwa wakazi wa Moivo, lakini pia hata kwa wagonjwa ambao wanakuja kutibiwa katika zahanati yetu ya Moivo. Itakuwa ni rahisi kuweza kupata huduma hizo, haswa huduma za choo, lakini na huduma nyingine. Kwa hiyo ni mkombozi kwa wananchi wa Moivo. Tuliweza kutembelea shule ya sekondari ya Mringa ambapo kimsingi tulipeleka fedha pale kutoka kwenye serikali kuu shilingi milioni 40 kwa ajili ya ukamilishaji wa bwalo la chakula. Lakini bwalo hili la chakula likikamilika litakuwa na matumizi mengi zaidi, kwa sababu mitihani itaweza kufanyika pale, lakini pia mahafali ya shule inaweza kufanyika pale, lakini pia kinaweza kikawa ni chanzo cha mapato kwa shule kwa kuweza kutumika kwa shughuli kwa sherehe mbalimbali ambazo zinatokea katika kata hii ya Moivo. Kwa hiyo ni mkombozi mkubwa, lakini pia tukumbuke shule yetu hii ina high school. Kwa hiyo na mwanzo kulikuwa na changamoto kubwa sana ya bwalo kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo itaenda kupunguza kero hii kwa wanafunzi wetu pale wa bweni kuweza kupata eneo zuri kwa ajili ya kupata chakula. Ujenzi wenyewe nao uko kwenye asilimia kama 70 unaendelea vizuri. Kata ya Kimnyaki ambapo kimsingi pale kuna mabweni mawili, kuna ujenzi wa mabweni mawili yanaendelea pale. Kuna bweni moja ambalo lina gharimu milioni 130 ambalo limejengwa kwa programu ya TASAF, programu ya kusaidia kaya maskini maarufu kama TASAF. Bweni lipo katika level ya upauzi, linapauliwa. Kwa hiyo naweza nikasema ni kama asilimia 70 ya ujenzi. Lakini pia hapo hapo kuna bweni jingine ambalo nalo gharama yake ni milioni hizo hizo 130. Kwa hiyo jumla mabweni yote Yana gharama ya jumla ya shilingi milioni 260 za Kitanzania. Lakini ili jingine ni nguvu ya wananchi, michango ya wananchi, lakini pia fedha kutoka halmashauri, lakini pia fedha kutoka serikali kuu. Na yote mabweni haya mawili ambayo kama nilivyosema yana thamani ya shilingi milioni 260 yapo katika steji ya upauzi. Pigwa mbao sasa hivi, lakini pia yanafunikwa na kuezekwa mabati. Na tunategemea kwamba kutakuwa na mapinduzi makubwa ya kitaaluma, lakini pia hata kupunguza swala zima la utoro pamoja na mimba za utotoni, kwa sababu tunafahamu kata ya Kimnyaki ni moja ya kata za halmashauri ya Arusha ambazo iko pembezoni. Kwa hiyo kero kubwa ilikuwa ni swala la utoro hasa kwa watoto wa kike, lakini pia mimba za utotoni, kwa sababu walikuwa wanatoka majumbani kwenda mbali, kutoka majumbani kwenda shuleni. Kwa hiyo hapa katikati kuna vishawishi vingi. Kwa hiyo kwa kuweza kupata mabweni haya ambayo kimsingi kila bweni litachukua wanafunzi 80, kwa hiyo jumla wanafunzi 160 itaenda kutatua kero kubwa, lakini pia hata kitaaluma kwenda kupandisha ufaulu. Mradi mwingine katika shule ya sekondari ya Mwandeti hapa nilipokuwa, ambapo tulileta fedha shilingi milioni 109 kwa ajili ya ukamilishaji, kwa sababu tayari msingi ulikuwepo. Tunafahamu kabisa kwamba shule yetu hii ya Mwandeti ni shule ambayo ina idadi kubwa ya wanafunzi. Kwa hiyo sio pia kuwa na idadi kubwa tu ya wanafunzi, lakini pia ni shule ambayo iko pembezoni. Kata ya Mwandeti ni moja ya kata ambazo ziko pembezoni mwa halmashauri yetu, lakini pia kuna changamoto ya barabara. Kwa hiyo hata wanafunzi wale ambao wanaosoma kutwa ni changamoto kubwa sana kutoka maeneo ya wanakoishi kuja katika shule hii. Kwa hiyo bweni hili ambalo linachukua wanafunzi 80 linaenda kuwa ni mkombozi, lakini pia mkombozi kwa maana hiyo kwamba litatatua kero ya wanafunzi kusafiri muda mrefu, kwa sababu watakuwa wapo shuleni kwa ajili ya kujisomea vizuri. Lakini pia tukitizama kwenye taaluma, itaenda kunyanyua taaluma kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanafunzi wanapokuwepo katika bweni ule utimamu wa akili na mwili na kuzingatia masomo unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tunategemea ufaulu utazidi, lakini pia kero ya mimba za utotoni na usumbufu usiokuwa wa lazima haswa kwa hawa mabinti zetu utakuwa umetatuliwa kwa kiasi.